Mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yangu, habari ya wakati huu. Napenda tena kukaribisha katika tutorial nyingine ambayo tutaenda kujifunza, unaenda kuanza kujifunza programu ya kuedit picha ambayo inaitwa Adobe Photoshop. Adobe Photoshop ni programu ambayo inatumika kuedit picha, matangazo na picha za aina zote, kuedit picha in short na matangazo pia. Cha kwanza leo nitafundisha jinsi ya kuinput picha kwenye Photoshop. Pia nitakuonyesha jinsi ya kutumia baadhi ya tools kwenye Adobe Photoshop. Pia nitakuonyesha jinsi ya kusave picha ambayo umeiedit kwa kutumia Adobe Photoshop. Cha kwanza utaingia kwenye, utainstall programu yako ya Adobe Photoshop. Baada ya kuinstall kwenye kompyuta yako, utaingia kwenye window button, utabonyeza window button, then uta search Photoshop. Unaweza ukaandika PS, andika Photoshop. Utachukua Adobe Photoshop yako utaifungua. Baada ya kuifungua, tusubiri ifunguke hapo. Nikukumbushe mpendwa mtazamaji, usiache kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uweze kupata mwendelezo wa matumizi ya programu hii ya Adobe Photoshop, pia mwendelezo wa matumizi ya programu nyingine mbalimbali. Pia tutajifunza kutumia programu nyingine kama vile Premiere, kama nilivyokuambia mwanzo, Adobe Premiere, Adobe Illustrator na zingine nyingi. Hebu tu bila kupoteza muda tukaanze tukaone jinsi ya kuweka picha kwenye Adobe Photoshop. Kuweka picha kwenye Adobe Photoshop, unabonyeza hapa kwenye file, unakuja unabonyeza open. Kama unavyoona hapa kuna Control O. Hii Control O ni shortcut ya kuingiza picha kwenye programu yako ya Photoshop. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza Control O kwenye keyboard yako na utakuwa moja kwa moja umeweza kuenda kutafuta picha ambayo utaiweka kwenye programu yako ya Photoshop ili uweze kuiedit. Sasa utaenda utachagua picha sehemu ambapo umeweka. Mfano mimi picha yangu nimeweka kwenye desktop hapa. Kwa hiyo nitakuja nitatafuta picha yangu kwenye desktop, ni hii hapa. Nitabonyeza hapa open. Nitaifungua picha yangu. Itafunguka kama hivi. Baada ya picha yangu kufunguka, inategemea ni namna gani nataka kuedit. Mfano leo nitakuonyesha matumizi ya move tool pamoja na quick selection. Ili uweze kumove kitu au move part katika picha yako, ni lazima uiselect. Kwa hiyo moja kwa moja utakuja utabonyeza hii hapa quick selection tool, hii hapa. Hii ndio quick selection tool. Na utakuja utabonyeza quick selection tool, utakuja utaongeza upana wa duara kulingana na picha unayo select. Kwa hiyo unaweza ukaongeza ikawa kama size hii hapa. Kwa hiyo utakuja utaanza kuselect sehemu unayotaka kuikata, utaselect sehemu ambayo unataka kuimove, kuihamishia sehemu nyingine, maybe kwenye picha nyingine, maybe kwenye background nyingine. Mtu kachange background, kwa hiyo utahamisha. Utabonyeza hivi ili uweze kupunguza kwamba kwa imemaki vibaya huku. Baada ya kumaliza kuiselect hivi, kuna sehemu kama hizi, kuna zenyewe pia inatakiwa zisionekane katika picha yako. Kwa hiyo na zenyewe utaziondoa kama hivi. Baada ya kuselect hivi, inabidi uzoom kwenye picha ili uweze kuona vizuri, ili uweze kuikata vizuri kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo utazoom kwa picha yako, then utaendelea kuikata kama kawaida. Unaweza ukapunguza ukubwa wa hii quick selection tool, unaweza kupunguza ukubwa ukawa unapunguza kama huko unavyoona kumezidi huko, unapunguza hapa kama unavyoona. Unahakikisha kwamba umeipunguza vizuri kabisa ili picha yako iweze kupendeza, isionekane. Baada ya hapo, mpendwa mtazamaji, baada ya kuselect picha yako vizuri, sasa unaweza kuimove sasa, na inategemea ni wapi ambapo unataka kuimove. Assume kama unataka kuimove kwenye background tu nyingine, sio kwenye picha nyingine, utakuja hapa uta open new. Hapo. Kisha open new document. Hapa ni project mpya. Kwa hiyo unakuwa na project mbili. Kuna hii hapa ya kwanza ile, alafu na hii hapa ni mpya uliyoiweka. Hii hapa ni background tu, haina kitu chochote. Kwa hiyo ili kama unataka kumove, ili uweze kumove hii hapa, kwa hiyo utakuja utashika hii move tool hii hapa. Hii hapa ndo move tool. Utaishika. Ndio utakuja utabonyeza, utai left click hapa hii picha. Ukisha left click hii picha hii, unaweza kuimove sasa ukaileta hapa kwenye project mpya hii, utakuja utaiweka. Baada ya kuiweka, unaweza kuirekebisha kwa jinsi unavyohitaji. Kama unahitaji, kama unaona imefiti, unaweza ukaiacha hivyo hivyo. Baada ya kuiweka picha yako kama hivyo, utaweza kubadilisha, unaweza kubadilisha background, unaweza kubadilisha kitu chochote, unaweza ukaweka maandishi mengine na vingine vingi na vingine vingi. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, hapo ni background unaweza ukazibadilisha ukaweka kama namna hiyo, unaweza ukabadilisha ukaweka kwenye picha mbalimbali. Lakini cha msingi leo tulikuwa tunajifunza jinsi ya kutumia move tool pamoja na hii quick selection tool hii hapa. Quick selection tool pamoja na hii move tool. Ndio lilikuwa lengo langu kubwa. Kwa hiyo nimeshakuonyesha jinsi unavyoweza kutumia hii quick selection tool kuweza ku select eneo la kufanyia kazi, unaweza ku select picha ili uweze kuihamishia sehemu nyingine. Na hii move tool unaweza kuitumia ili kumove picha ambayo umeshaikata, picha ambayo ipo selected. Ile eneo ambayo umeliselect unaweza ukalimove ukalihamisha kwa kutumia hii move tool. Ni asante kwa kunitazama. Unaona mpendwa mtazamaji, baada ya kuedit picha yako kila kitu umeshamaliza. Baada ya kumaliza kila kitu kuedit picha yako, maybe umeweka na text, umeweka kila kitu, umehakikisha picha yako kwamba umeridhika nayo, unataka kuisave sasa. Kwa hiyo kusave kuna step maalum za kufuata ili uweze kusave picha yako vizuri. Sababu ukisave tu kwa kawaida kwa kubonyeza Control S haitafunguka. Au ukisave tu bila kuselect format haitajisave. Ukitaka kusave picha unakuja hapa unachagua save as, hii hapa. Unakuja kwenye file, una click, unakuja kwenye save as, unabonyeza pale. Ukishakuja kwenye save as, unakuja unaandika jina la picha yako. Maybe nataka
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.